Nje ya boksi, andiko ambalo huandika mbunge wa Nzega Vijijini Hamis Kigwangalla kupitia mitandao yake ya kijamii. Hii aliposti Disemba 7 mwaka 2022, ambapo aliposti picha na kuambatanisha na andiko hilo la nje ya boksi, ambapo amesema ushauri wangu kwa vijana wa kisasa kuhusu kula bata. Akaweka emoji ya kucheka. Akaainisha kwa namba hapa. Amesema namba 1, tule bata tusisahau kazi, biashara zetu. Tusipende kujadili mambo ya kazi ukiwa under influencing of alcohol. Sober up and immerse yourself in serious discussion while at your best. Namba 2, tule bata tusisahau familia. Tenga muda na siku za kukaa na familia, wife na watoto kila wiki. Maisha yetu ya mihangaiko yanaifanya tuiweke familia yetu kwenye priority ya mwisho kabisa. Alafu kesho tunataka tuwe na familia bora na watoto wa maana. Kivipi? We need to invest in our next generation. No shortcut. Uwekezaji unaanza kwenye kutenga muda wa familia na kuwa karibu nao. Namba 3, amesema tule bata tusisahau marafiki. Mafanikio yako ama maanguko yako yapo kwa rafiki zako. Hivyo tusipende kukaa na rafiki ambaye anaongea bata tu bila mipango ya kazi ama michongo ya halali ya hela. Lazima saa nyingine mnywe chai, kahawa au maji, juisi, huku mkibadilishana mawazo juu ya mustakabali wa familia, biashara, ajira zetu, side hustler na nchi yetu, kisha turudi nyumbani mapema. Tuongee na wake zetu na watoto wetu. We need a balance plus balance. Namba 4, tule bata ila tujenge nchi yetu kwa bidii kazini, weledi, maarifa na ubunifu wa hali ya juu. Sisi tuliopata bahati ya kwenda shule tuna jukumu kubwa zaidi kwa nchi yetu kujadili mustakabali wake, uongozi, sera na current affairs. Hatuwezi kukwepa. Mkituachia the political elite tutafanya tutakavyo bila kupiga kelele from time to time, eti kwa kuwa sisi ni viongozi wenu na mnatuamini. Msilalamike mkikutana na maamuzi ya ajabu ajabu yanayotuumiza sote. Swala la mustakabali wa nchi ni wa kila raia. Namba 5, tule bata tusisahau kufanya ibada na kutenda yaliyo mema, kwani Mungu ndiye mpangaji mzuri na mahiri zaidi yetu. Kila alipangalo huwa. Ukitaka kubadili mpango wa Mungu, muombe au badili kwa dua na praise. Tule bata tusisahau wazazi wetu na ndugu wengine. Ni baraka sana kuwatembelea, na kwa zama hizi walau kuwapigia simu na kuwatumia hata 30,000 bila sababu. Just make a random call, cheka kidogo na shangazi, kisha mtumie chochote. Namba 7, tule bata lakini tusisahau afya zetu, usalama wetu na furaha yetu. Afya yako ndiyo mtaji wako. Namba 8, ongeza na wewe za kwako. Kisha akamaliza ka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boksi. Hivi ndivyo ambavyo Hamis Kigwangalla alivyoweza kutoa ushauri kwa vijana, na ametoa ushauri mzuri kweli. Endelea kufuatilia Uhondo Online TV, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.